Hello guys, mambo vipi? It's me Saidi Mbondela from Safina Traders. Kama kawaida leo tupo kwenye recap, tunafunga wiki, ni tarehe 3 mwezi wa 10 2025, na leo nitakuonyesha trade ambayo nimechukua na nimeweza kufunga na dola 380. By the way, jana sikuweza kufanya recap kwa sababu I was on the road. Niliweza kutrade na nilifunga na profit kubwa zaidi I think in the whole week, zaidi ya dola 3,000. It's unbelievable. Zaidi ya dola 3,000. It's unbelievable. It was a very long trade. I held it for some time kwa sababu ilianza kwenda opposite my direction, then I had to hold it, then it came into my direction and I closed it with a very nice profit, $3,000 plus. So sikuweza kufanya recap, lakini the trade was BQ. Naweza kuonyesha BQ jana kitu ambacho imefanya. BQ jana ilipanda sana, ilienda mpaka dola ngapi? Mpaka dola 20 kama unavyoiona. Hii huku imetokea chini huku dola 10 na kitu, imeenda imekuja kutest VWAP, imepanda mpaka dola 23, then ikaanza kufanya sell off kama unavyoiona. Kwa nikawa nime short, nikawa nime take profit huku chini. Kwa it was a very nice trade. Kwa leo pia nime short LAC, Lithium American Corporation, kama ambavyo mnaona hapa. Hii ni chart ya dakika 5. Of course mimi huwa na trade na dakika 1 katika chart ya dakika 1, lakini nataka trade zangu zote uweze kuziona hapa, that's why nime compress into 5 minutes. Kwa hiyo stock ya kwanza kuitrade ilikuwa ndo hiyo LAC. Of course leo nilikuwa na trade very conservative kwa sababu no wiki imeisha na nishapata faida kubwa ndani ya hiyo wiki, nikasema kwa nini ni push it hard wakati nishapata faida kubwa. Kwa hiyo sitaki kupoteza kitu kikubwa ambacho tayari nimeshakitengeneza, nimeshakigain. Kwa hiyo I would rather ni trade kidogo kidogo ili niweze kuprotect what I have already gained from the previous days of this week. So LAC niliingia, unaona share 1000, share 1000, share 1000. Kwa hiyo nilianza kusell, ambapo ya hapa ilikuwa ni trade yangu ya kwanza, nilisell hapa at 8.85, nakumbuka oda yangu ilikuwa hapo. Then nikaja kuongeza shares wakati, kwa sababu nilisell ika push juu kidogo, then ikaanza kusell kama ambavyo mnaona. Kwa baada ya kuona kwamba inaendelea kusell, nikaongeza share hapa at 8.71, kwa nikawa nimesell share 2000, ikawa imeshuka, sikui close, nikaja kui close somewhere over here with a very small profit, almost nothing. Because this was my almost, I mean, I can say first trade. So then nikawa nimeshort 500 hapa at 8.99, share 500. Umeona zilikuwa ni share 500, naweza kukuonyesha hapa, hizi hapa. Wait, ilikuwa share 500, 8.74. Yeah, around somewhere hapa ilikuwa 8.74 inaonyesha hapa kwenye nani, pengine ndio ilikuwa ni fill hapa anyway. Kwa hiyo hii trade ilivyoanza kwenda ikaanza kwenda juu kama ambavyo mnaona, it was very small amount of shares. Kwa hiyo sikuwa nababaika na ile loss nilikuwa naiona, kwa sababu nilikuwa najua kwa jinsi ambavyo ilivyofika hapa it will eventually come down, na that's what happened. Kwa wakati inaanza kushuka inakuja chini, inakuja tena kwenye 8, kwenye 9.0, nikawa nimeongeza mzigo hapa zaidi ya share 2000. Yes, unaona hapa nimefanya sell LAC sell share 2000, nilikuwa nimesell at market price 9.06. Umeona, kwa nikawa na total share 2500, nika take handsome profit hapa share 2000, then nikamalizia hapa share 500 kama ambavyo mnaona. Oh no, sorry, jumla zilikuwa 3500, nikaanza ku close na 3000, kwa nikachukua 3000 zikabaki 500, nikaja kumalizia hapa. Kwa hiyo nikawa nimefunga na dola 380, which is not a big deal but it's something. Dola 380 kwa Tanzania sasa hivi nikiangalia hapa rate ya dola 2080, sorry, 385 mara let's say 2450, 943,000. Is something, is good money to be honest. Leo kwenye community yetu kuna watu wamepata faida kubwa. Kuna mtu hapa naona amepost ameshoti ASTC. Sio tuangalie ASTC.
Anasema amepata dola 4,000, mwingine amepata dola 3,000. ASTC ni hii hapa kama ambavyo mnaona. Yes, it was a very nice short trade to be honest. Mimi sikuwa nimeiona hii, lakini jamaa alikuwa ameiona. Kama mnavyoona ilienda all the way to 8 psychological level, ikaja chini, wakaanza kubuy, ku close zile sell order zao. Kwa hiyo utakuja kuona hapa jinsi gani ambavyo umepata profit kwa sababu ya hii sell off ambayo imejitokeza kwenye ASTC. Mimi by the way sikuiona kwa sikuwa nimetrade. Kwa kuna mmoja amepata dola 3,000, mmoja amepata dola 4,000. Yeah, watu wamepata hela nyingi sana leo kutrade kwenye hii stock. Kwa hiyo this is a trading terminal by the way, the platform. Kama unataka kujua the platform ambayo tunatumia kutrade stocks tukiwa Tanzania inaitwa Trading Terminal. Hii platform inatoa funded account ya dola 50,000, inakufund kwa kukupa dola 50,000. Labda niende hapa kwenye account features uweze kuona. Kwenye account features inakuonyesha hapa unakuwa funded dola 50,000. Umeona, you keep all the profit, you keep 100% of the profit ambayo unaitengeneza, lakini at the end of 90 days. Kwa hiyo ukijiunga na platform ukalipia subscription fee yao, utapewa funded account for free. Then wakati una trade, the profit you're gonna make, you keep it all, but you're gonna take it at the end of 90 days, kwa sababu these people, they are rewarding people who are consistently making profit. That's why wameweka muda mrefu kidogo mpaka kuja kuku pay out. Kwa hiyo wanasema you keep it all 100%, but they have the rule which is a maximum payout wanatoa dola 15,000. Maximum payout ni dola 15,000. Kwa hivyo kama unatengeneza dola 15,000, you keep it all after at the end of 90 days. Kama unatengeneza dola 5,000, you keep it all. Ukitengeneza zaidi ya dola 15,000, watakupa maximum 15,000, nyingine inakuwa ni ya kwao. This how they do it. Shaona? Kwa hiyo platform kwa sasa inalipa dola 59, lakini anytime itakuwa ni dola 100 kwa mwezi. Na hii funded account sasa hivi inatolewa bure, baadaye itakuja kuuzwa. Kwa hiyo baadaye itakuwa mtu analipia dola ya, I mean, subscription fee ambayo probably itakuwa dola 99 per month. Then funded account mtu atakuja kuwa anainunua. Hatujui itauzwa bei gani au dola ngapi, lakini kwa sasa inatolewa bure. Kwa sasa mtu akijiunga leo tarehe 3 mwezi wa 10, mtu akijiunga sasa hivi atalipa dola 59. Maana mtu anaweza kuja kuangalia hii video baadaye akasema mbona imekuwa dola 99. Sijui utaangalia lini hii video, lakini kwa mtu ambaye anaangalia video leo tarehe 3 mwezi wa 10 2025, amount ni dola 59 na hii funded account utapewa bure. So hao ni baadhi ya winners ambao waliwahi kuwa funded na tuseme na Andrew Aziz. Huyu hapa alichukua yote 15K kama ambavyo mnaona, huyu hapa alichukua 10K. Umeona? So to be honest, is a nice deal. You only pay 59 per month and you get funded 50K account with the potential of having 15K at the end of 90 days. It's a nice deal. So kwa yule ambaye anataka kujoin, aingie tradingterminal.com aweze kujisajili, ataingiza taarifa zake za kadi na atapewa trial kwanza ya siku 7, then baadaye atakatwa hiyo dola 59 kutoka kwenye kadi yake. Kwa yule ambaye angependa kutrade pamoja na sisi, we have our community, Trading Terminal community, ambapo tunatrade pamoja live kila siku za kazi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, kuanzia saa 10 jioni market open mpaka saa 12 kamili, saa 12:30 tutakuwa tumemaliza. Kwa only 2 hours a day tunakuwa tumemaliza, tumetengeneza kibunda chetu, tunasubiria the next day. Kwa chini hapo nitaweka link yangu ya WhatsApp kwa mtu ambaye angependa kujifunza how to trade stocks. Unaweza ukaanza na video zangu ambazo zipo nyingi tu kwenye channel yangu, au unaweza ukatafuta WhatsApp kwa ajili ya independent consultation, nikakupa maelezo, lakini is paid one, utalipia kwa ajili ya education ambayo utahitaji. Ushaona? Lakini vile kama unataka kujoin kwenye community yetu pia kuna malipo kidogo utalipia, then tutakuwa kwenye community na tutakuwa tukitrade live pamoja. Kwa hiyo kwaherini, tukutane Jumatatu insha Allah kwa ajili ya kuendelea na trading zetu. Asante na bye. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare video, usisahau kulike ili watu wengi zaidi waweze kuiona, waweze kuijua hii program na jinsi ambavyo inafanya kazi. Asante na kwaherini.